Watatoa William vile wanaongea. Spika, mimi nakwambia William hakuna mahali anaenda. Aita mumuite Mkonde ama mumuite nani, William atarudi. Kwa sababu wenye mnasema watamtoa hata wao wenyewe hawajielewi bado. Unasikia mtu anasimama hapa hakuna kitu anaongea wataweza fanya, anasema mtu ni Mkonde. Hiyo ndiyo itatoa William. Tuseme kitu moja yenye mtafanyia Wakenya, at least Wakenya wajue. Kenya inaongozwa na sheria, Mr. Speaker. Na mambo ya goonism sio kitu imeanza juzi. William amepigwa Nyanza akiwa deputy president. William amepigwa Webuye akiwa deputy president. William amepigwa Kericho akiwa deputy president. Tukiwa hapa Kenya 2013 Uhuru Muigai Kenyatta amepigwa Kisii Stadium. Unanipata vizuri? So all these hawa watu wengine hata Ruto amepigwa Kisii na goons, whatever we are calling goons, mimi sijui hao ni wanaendanga nini gani. So mambo ya goonism ni kitu imeanza na goonism imeanza hapa. Hata vile unaongea hapa unaongea kama goon. You talk like a goon. Then you are condemning a goon mwenye amesimama hapa kando na we mwenyewe hapa ni goon. Tukianzia hapa MCA wote wa hapa, ukienda MP, ukienda governor, kila mtu ako na goon. Amuongelei hao watu. Nasema William ako na goon. Nimeiona William akiitana training ya goon. Kwa sababu Wakenya wamependa ile mambo ya kupembelezwa, kwa sababu saa hii serikali haiko kwa mikono yao, ndio sababu wanaanza kutuambia sasa mambo ya guni ndio imekuja Kenya. Sisi wote tumezaliwa hapa juzi. Whether I come to the point or not, these are my points, sio zako. Kenya kuna vile itaongozwa. Rigathi Gachagua ako na goons. Side ya William Samoei Ruto wako na goons. So saa hii hapa hatuwezi ambia Wakenya ati wale watu wanaenda kupigana hapa ni goons wa serikali. Hawa ni goons wengine wanakuwa hired kwa sababu tunajua zile biashara United Opposition inafanya. Ni mara ngapi wamejiabduct hapa? Juzi hapa tukisimama hapa nikawaambia Raphael Tuju ako tu mahali hapa. Nikasema hata tutaweza pata ako hapa. Finally alipatikana wapi? Akisema amekuwa abducted na serikali ya William Samoei Ruto kwa nyumba ya kuku. Koimburi alienda hapa akaenda na wanawake, akamalizana mambo ya utamu na wanawake, akaingia hapa kwa kahawa akasema amekuwa abducted. Osotsi ndio amepigwa juzi, amepigwa na biashara zake, sasa anasema ati Wajaluo wamempiga. So hii siasa yenye inaendelea Kenya tunaielewa. Mr. Speaker, mimi sijakuja hapa mtu anitishia akiwa amekaa. Na nitishia kama nani? Hii siasa tunaijua mahali inaendelea. Wale watu wamekosa ajenda ya kuambia watu ndio hawa wanafanya hiyo tuko. Watu wa kuambia watu kenye kimetengenezwa saa hii sisi tukiingia tunabomoa. That's the only thing they are telling Kenyans. Kwa sababu wamekosa agenda, the agenda they can say to Kenyans is abducting themselves. Ndio wapate sympathy force na kujipiga wao wenyewe wakiwa na wanawake, wanaitana watu wawapige. 1 minute ama Mr. Speaker. Speaker, can we have one speaker here?
Chukua, chukua, chukua. Bunge power. Mko sawa, si ndio? Unajua uwanga nasema tena narudia. Sijajileta hapa mwenyewe, niko hapa kikatiba, si ndio? Sasa kazi yangu msinionyeshe. Huyu ameomba 1 minute, nitamuongeza 1 minute, alafu tukuje kwa 1 minute ya maswali. Si iko sawa? Sitaki kuwa biased na siko kwa mrengo yoyote tafadhali. Simujipigie makofi.
So Speaker, hizi biashara za United Opposition tunazielewa. Una mzee amekuja hapa, rafiki yangu mbunge wa kutoka Nyamira, amesema ati Gladys Wanga ameiomba kazi. Nyinyi ndio mnaombeanga Gladys Wanga kazi. Kuna mahali Gladys Wanga ameisimama akasema anataka kuwa deputy president. Kama ameiongea, nitakuja hapo nikupatie 1000 unionyeshe clip moja ya ameiongea. Hata saa hii ile yenye nawasumbua kwa sababu Oburu amesema anataka kuwa deputy president.
Wale watu wenu wote, watu saba, kila mtu anasema anataka kuwa president, mbona hawawasumbui? Kwa sababu huyu mzee amesema yeye anataka deputy president, na Martha Karua sahi anasema anataka president, Eugene anasema anataka president, Rigathi Gachagua hata akumbuki alikuwa impeached anataka president, mzee Kalonzo hapa anataka president. Hiyo iwasumbuangi. Yenye nawasumbua ni kwa sababu mzee amesema anataka kuwa deputy president. Hata Matiang'i of all the people anataka na yeye kuwa president. Hiyo iwasumbui. Oburu ndiye anawasumbua akiwa 84 ati anauliza kuwa deputy president. Wewe unafaa kuwa naibu, ukisimama hapo unaongelea mambo ya mzee mwenye ako 84 na wewe uko 31 years na hakuna kitu umeifanya hii Kenya. Lazima watu waanze kujifunza kutoka hapa. Hatuwezi kubali vijana wadogo wanasimama hapa mbele wanatusi hapa wazee wa 84 years, na yeye kuja hapa anasema Oburu amezeeka, anasema Oburu amezeeka hapa, na ukimwangalia ako 31 years, hey, but Oburu amelala na mwanamke for the last 60 years, na wewe hujailala na mwanamke hata siku moja, na uko hapo unatusi huyo mzee. Hiyo mambo kama hiyo hatuwezi kubali. Tunapatia hii platform hapa, watu wanakuja hapa wanatusi rais. We cannot, hizi tabia hatuwezi kubali, lazima tufunze watu. Uko hapa unasema huna kazi na unachukua hii mic hapa unatusi rais hapa mbele. Namaliza Mr. Speaker. Namaliza. Speaker, hatuwezi kubali mambo kama hayo. Hii Kenya inaongozwa na sheria. Na sheria lazima ifanye kazi kwa watu wote hapa Kenya, Mr. Speaker. So
Anataka nini? Wanga anataka nini? Wacha hiyo.
tuko hapa, namaliza. Kiongozi, namaliza. Acha nimalize.
Halo, halo wabunge, wabunge. Wabunge tunyamaze. Mimi ni bell ringer, si ndio? Mimi sitaki munilaumu. I take orders from the speaker. So speaker akiniambia huyu aendelee, I don't have any power.
Si tuelewane vizuri. Watu wa United Opposition nimeongea hapa wanne. Hatujapiga kelele. Mimi nimesimama hapa ni kelele. Wacha nimalize Speaker. Speaker, tuelewane vizuri.
Asungoje. Unajua, kaa pale kwa kengele. Bunge power. Harambee. Saa zile mtaacha kelele, huyu ataacha kuongea. Si tumeelewana hivi? Najaribu kumuongeza dakika moja, mnapiga kelele. Haya, mtanyamaza. Mtanyamaza malizie. Mtanyamaza malizie. Haya, malizia dakika moja. Dakika moja. Mkiwacha kelele anawacha. Dakika moja, malizia haraka. Haya, timekeeper dakika moja.
Thank you. Acha niongee nimalize. Speaker, hatuwezi kuja tunakuja hapa tunaongea mambo ya goonism na kuna mtu hapa ako na audacity ya kuingia hapa kwa mic na anatusi rais. What kind of goonism are we talking about? We have, kama tuko na hiyo audacity ya kusimama na unatusi rais kama ati mtu kikonde. Na wewe unatafuta kazi, na unafikiria hiyo kazi utapata wapi? Kenya coming 2027. Coming 2027, Mr. Speaker. Watu ya United Opposition kula na kuna wengine watapiga kwa hii serikali yenye iko. Na serikali yenye iko ama yenye itakuja haitachaguliwa na certain generation. Hakuna serikali itachaguliwa na vijana peke yake hapa Kenya. Na hakuna serikali itachaguliwa na wazee hapa Kenya. Na hakuna siku vijana wataongoza hii Kenya. Si kuna watu wamejiita wao ndio Sifuna. Sifuna ana party. Sifuna ana mwelekeo.
Nimemalizia hapo. Wacha waulize. So Speaker,
Haya, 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 haya. Nani? We. Nani? Pale chini tafadhali. Nani? Wabunge?